Naam, habari gani? Habari za muda huu mtazamaji wetu wa Lesha TV popote pale ulipo. Tumepokea taarifa ya masikitiko kutoka katika tasnia ya michezo nchini Afrika Kusini. Bondia ni taarifa inasema hivi: bondia wa Afrika Kusini Simiso Buthelezi amefariki dunia hospitalini kutokana na kuvuja damu kwenye ubongo baada ya kupata jeraha la ubongo wakati wa pambano ya siku ya Jumapili mjini Durban. Pambano lilianza kama kawaida na wapinzani hao walianza kurushana makonde ili kutoa ubingwa katika raundi ya 10. Buthelezi akimsukuma mpinzani wake Mtungwa kwenye kamba. Wakati anarudi nyuma, Mtungwa alimpiga kwa kishindo kikubwa Buthelezi kidevuni na kuleta athari mbaya kwenye ubongo wa Buthelezi na kumfanya apoteze mwelekeo. Mwamuzi alipoangalia kati na kuwasukuma wapiganaji hao kuendelea katikati ya ulingo, Buthelezi alianza kurusha ngumi hewani na katika upande tofauti alipo mpinzani wake, na aliendelea hivyo hadi alipokaribia kona huku akiwa amepoteza fahamu. Kutokana na tukio hilo lililozua sintofahamu, mwamuzi alisimamisha pambano lililopelekea ushindi wa Mtungwa. Hata hivyo, baadaye video ya Buthelezi akirusha ngumi hewani ilisambaa mtandaoni na kuvuta hisia za watu wengi. Taarifa nyingine kutokea DRC Congo inasemekana kwamba wanajeshi watatu wa Tanzania wanaolinda amani na usalama huko DRC Congo dhidi ya vikosi vya M23. Wanajeshi watatu wa Tanzania wamejeruhiwa. Nchi ya Tanzania imepeleka wanajeshi zaidi ya 800 kusaidia Congo. Pole kwa wote ambao wameguswa na msiba huo wa Buthelezi kutokea huko nchini Afrika Kusini. Na mimi sina la ziada. Hii ni Lesha TV, endelea kufuatilia.